Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika matangazo yetu mubashara kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hamza Fumo na siko peke yangu, nina Isaya Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa huyu, na moja kwa moja tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mashabiki wa soka wa Young Africans wakiwa tayari kumpokea mgeni ama kumpokea shujaa ambaye alikuwa akiliwakilisha taifa huko nchini Algeria, si wengine bali ni Young Africans Sports Club ambao wanatarajia kuwasili majira saa tatu tatu na nusu hivi saa 4 katika uwanja huu wa ndege.
Dada yangu, habari za saizi?
Nzuri kabisa kaka.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Caroline Customer Rekela.
Safi sana. Tupo hapa kwa Mkapa, naona umekuja na mashada bila shaka kwa ajili ya kuwapokea mashujaa.
Kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Tumekuja kuwapa maua yao.
Ndio. Na hebu niambie ile kimuhemuhe cha wewe kuwepo hapa na hamu yako ya kuwaona.
Kimwamue changu kwa kweli tumekuja kuwapongeza. Hatua walofika ni nzuri ambayo kwanza hatukuitarajia, lakini wamefika hapo walipofika, wanastahili pongezi. Kwa hiyo tumekuja kuwapa support.
Ndio. Na pengine kitu gani ambacho ungewaambia wale ambao wako nyumbani muda huu wakisubiria tukio kubwa la namna hii?
Yaani kiukweli wamechelewa, walitakiwa wawepo hapa wajionee kwa macho. Kwa macho namna mashujaa wanavyoingia pale kwenye lile lango pale, tunawasubiria kwa hamu sana.
Na pengine kitu gani ambacho kama utabahatika kukutana nao uso kwa uso utawaambia?
Hakuna cha zaidi ya kuwapa pongezi zao. Hatua walofika ni nzuri na imara sana.
Shukrani. Huwa unatarajia kumpa nani hili?
Huwa hili kiukweli kabisa atalipata golikipa wao. Ni yaani kifupi kwamba mimi ni shabiki wa Simba, lakini niko hapa kwa ajili ya kuja kuipa support Yanga.
Yanga.
Walichokifanya wanastahili.
Safi sana, na huwa ni kwa ajili ya Djigui Diarra.
Yes, yes, bila uoga kabisa. Mimi kwangu ndo mchezaji bora kabisa, ndo aliyefanikiwa kuifikisha timu hapo.
Hongera.
Asante sana.
Asante.
Alama maraba mzima.
Shikamoo. Mimi mzima. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Siza Mazongera, ukipenda Mama Segera original, ukimwona mwingine photocopy.
Tupo hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Pengine kwa mtu ambaye yuko nyumbani unamwambia kitu gani?
Namwambia leo hapa uwanja wa Taifa Mwalimu Nyerere, mpaka niseme uwanja wa Taifa uwanja wa Mwalimu Nyerere. Leo kuna kivumbi na jasho, wanayanga wanakuja kwa kishindo. Kwa kishindo cha kuwatoa jasho Waarabu.
Na hamu yako ni kwa kiasi gani una hamu ya kukiona kikosi ambacho kimefanya vizuri huko?
Yaani na hamu kubwa sana kuona kikosi kilichofanya vizuri huko, kwa sababu yale mategemeo ya waliokuwa hawatuombei mema na kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninawasubiri kwa hamu waje, alafu niwaone wale ndugu zangu wanafanyaje, kwa sababu taifa kidogo waliukimbia.
Na pengine mchezaji gani unatamani kukutana naye na pengine ujumbe wako ni upi kwake?
Mwingine zaidi ya Mayele. Mayele akitetema, tunataka muone Mayele akitetema.
Na ungemwambia kitu gani?
Namwambia Mayele wembe ni ule ule, akaze buti, hamna kulegea. Huu mwanzo tu, lakini kombe lazima litakuja tu. One day yes.
Shukrani.
Asante.
Nipe nafasi hapa shabiki mwingine huyu. Bila shaka tupo kwa ajili ya kuwapokea Young Africans, lakini inawezekana wewe ukawa ni shabiki wa Simba kwa namna ninavyokuona.
Naam, mimi ni shabiki wa Simba, tena shabiki lialia, shabiki damu wa Simba, na mimi ni Simba Sports Club, yaani hiyo haibadiliki. Lakini leo nimekuja hapa nikiwa na maana moja tu, nimekuja kwa maana ya bendera ya taifa. Bendera ya taifa imetuunganisha Simba na Yanga na mwingine yoyote. Kwa kuzingatia hilo, nikawa na kila sababu ya kufika hapa Taifa kuja kuwapokea Yanga kwa kazi nzuri walioifanya, kwa maana kwamba wametuwakilisha sisi kama taifa letu. Na hapa hatuzungumzii Yanga, tunazungumzia Tanzania. Tanzania ni moja, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa maslahi ya taifa tu, na kama unataka nikutajie na majina yangu nikutajie, kwa sababu naona mimi kwa majina naitwa Mariam Masaninga, mimi ni diwani, natokea kwenye halmashauri ya wilaya Mkuranga, chama changu Chama cha Mapinduzi.
Nitajie majina yako, nitajie.
Na katika hili pia nimekuja kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hamasa ambayo leo ameifanya kupitia timu hii ya Yanga katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo jema, na michezo kwa maana kwamba sasa inakwenda kuimarika sana ndani ya nchi hii. Lakini pia tuna mwenyekiti wetu wa UWT anaitwa Mama Mary Chatanda, ni mama ambaye anatuunganisha wanawake katika taifa hili. Kwa hiyo kimsingi kwamba nimekuja kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuja kwa sababu ya Mama Chatanda, nimekuja kwa sababu ya Yanga kwa maana kwamba wametuwakilisha kama taifa, lakini mimi ni shabiki wa Simba dam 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 dam.
Nyie Simba mmejifunza kitu gani kwa Yanga?
Tulichojifunza sisi, huu ni mpira bwana, hii ni game. Leo imekuwa riziki kwa upande wao, lakini hata sisi Simba tunafanya vizuri, tunafanya vizuri kwa maana michuano ukilinganisha ambayo Simba wamepitia. Simba wamecheza mpira katika mashindano makubwa Afrika.
Tumefika robo finali, lakini ndio mwanzo nzuri kwa maana tunakwenda nusu finali na tutafika hata finali. Lakini pia kwenye kombe hili la shirikisho Yanga wamefanya vizuri kiasi kwamba lazima kama wenzetu tunawaambia kwamba wamefanya vizuri. Na tupo kwa sababu ya utaifa. Taifa letu ni moja, sisi ni wamoja.
Shukrani, nimpe nafasi dadangu. Bila shaka tupo hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwapokea mashujaa, naweza nikasema hivyo, Young Africans Sports Club. Una lipi la kusema na pengine ungeanza jina lako?
Mimi naitwa Amina, ni mkazi wa Kibaha. Nimekuja hapa kwanza kabisa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha hamasa ya nguvu kwenye soka letu la Tanzania, lakini pia kwa ajili ya bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni shabiki wa Simba. Nimekuja kuwapokea Yanga leo, lakini yote 9-10 Mama Samia ameupiga mwingi sana. Hamasa aliyoionyesha rais wetu mpendwa, angeendelea ingekuwa imeanza toka nyuma hivi, Tanzania tungekuwa tunaongea mbali sana kwenye ulingo wa mpira wa miguu. Lakini hapa alipoanza mama tumeanza vizuri, Yanga imejitahidi. Lakini wale wanaitwa nani sijui Aja, USM Alger wameshinda, lakini sisi Tanzania tuna kitu cha kujifunza kwenye mashindano kama haya tunapocheza uwanja wa nyumbani. Tumeona rafu walizokuwa wanafanya wenzetu jana. Mpira unatoka nje wanarusha mipira mitatu mitatu, lakini namna rafu walizokuwa wanazifanya uwanjani pale, sisi Tanzania bado tuna mbinu nyingi sana za kuweza kufanya na sisi tukaingia kwenye ramani ya mpira.
We ni Simba na pengine Young Africans ameingia fainali baada ya miaka 30 kupita. Kitu gani ambacho umekichukua kutoka kwa Young Africans na kusema hili ni funzo kwetu?
Mimi ambacho naweza kusema kwenye timu yangu ya Simba ni usajili. Sasa hizi tujipange, tusajili vizuri na wenzetu wanajituma kiukweli. Unaona yani mtu kama Mayele akiliangalia goli, yani uchi wote, akili yote iko pale. Hamna kitu kingine anachowaza. Kwa hiyo sisi Simba tujitume zaidi na zaidi. Miaka miwili ya kukaa yatima inauma, eh? Si ndio? Kwa hiyo nataka mwaka huu msimu mpya unaoanza wa ligi tupate maua yetu Simba. Sisi ndo wababe wa nchi bwana. Simba ndio wenye mpira wetu wa miguu bwana. Na mnaona timu zote tulizopangiwa ni kubwa. Sisi alotutoa ni ndio mmiliki wa lile kombe. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo tunakutana na vibonde wa mpira wa miguu kwenye dunia hii ya sasa.
Shukrani dada yangu, nimpe nafasi mtu mwingine.
Okay, asante, msiache kunirusha basi.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni shangwe hizo, nderemo na vifijo kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport hapa, na moja kwa moja tunazungumza na mashabiki wa soka ambao wanaisubiria Young Africans hapa. Mzee wa Utopolo, mambo poa?
Poa. Sana.
Naona yazirudi.
Sana. Na kimataifa anarudi na medali. Umesikia nyimbo hiyo?
Nimesikia.
Twende ukaongee kule.
Wewe unawaambiaje? Tusimamie hapa. Wewe unawaambiaje?
Na naambiaje wakina nani, akina Simbilisi?
Wa Simba unawaambiaje Simba?
Tunawaambia kwamba kazi ya mvulana usimpe, kazi ya mvulana kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Sisi mabingwa ambao tulistahili katika michuano hii, sisi nitakuwa tupewe kombe lile. Sema ni kanuni tu zimetutoa. Na ndio maana ukiangalia hizi shangwe nakwambia leo ndio leo mabingwa wa kimataifa na medali zao wanarudi nazo. Kwa sababu nakwambia kama umekosa kombe kubwa, lakini angalia unarudi na nini? Narudi na medali. Tunaona wenzetu misimu minne mitano, tunaona walikuwa wakitolewa kwenye michuano ya klabu bingwa. Unaona walikuwa wanateremka na bukta tu. Tunaona hawana hata medali hata moja kusingiziwa kivifuani. Lakini unaona mimi msimu wangu mmoja tu, unaona vijana hata kama amekosa kombe, lakini moja tumemdufua Mwarabu nyumbani kwake ambaye alikuwa hajafungwa mchezo hata moja nyumbani kwake, lakini tumeenda tumemdufua, tumempiga, tumemtandika. Mbili, tumerudi na vikombe vidogo vidogo, yani kwamba wanaita medali shaba zile zipo shingoni. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wana Yanga, sisi hatujali tumekosa ubingwa, kwanza tunaangalia vijana amerudi na nini, kwa sababu ndani ya misimu mitano wewe unateremka tu Mwalimu Nyerere International, uwezo ukakuta furaha kama hizo, unateremka wewe kama wewe tu na kaptula wako, lakini mtu anakuja kuingia msimu mmoja anavunja rekodi ya robo finali, anavunja rekodi ya nusu finali, anaingia finali ya kwanza, tumepigwa 2-1, tumeenda nyumbani kwake tumemkunguta pale pale nyumbani kwake, na nimekwenda nimemgonga nyumbani kwake katika uwanja ule, hajawahi kufungwa mchezo hata moja, mimi tu nimeenda kumfumua mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi, ndio maana unaona mpaka sasa hivi, yani hizi kamera hizi za Bongo5, yani zingekuwa zinamulika mpaka kule Uarabuni, alafu zikapiga na hapa, Yaani Mwarabu kule sasa hivi kaloa kule kalala, haamini macho yake jinsi nilivyompelekea pila pala katakatumba pila kiporofombe. Unaona shangwe hizi zipo Yanga tu. Sasa piga mahesabu, kama Mwarabu kweli kabeba ubingwa, kwa nini mpaka muda huu kalala Yanga anashangilia? Kwamba Mwarabu mwenyewe muangalie mpaka dakika 90 zile, haamini mpaka mpira unaisha. Mwarabu tunamwacha uwanjani analia pale. Mwarabu mpaka sasa hivi ukimuuliza hivi ulistahili uwe bingwa, anakuambia hapana, mimi nilikuwa stahili niwe bingwa. Ambaye ilikuwa anatakiwa astahiliwe kuwa bingwa ni Yanga, kwa sababu kwanza kanipiga nyumbani, kanipiga kwenye uwanja ambao sijawahi kufungwa. Vile vile kitu ambacho kimekuja kunitoa mimi sio kufungwa, kilichonitoa mimi ni kanuni mpaka nikakosa ubingwa ule. Visingekuwa kanuni baba, mimi ningerudi na ndoa hapa, lakini si haba, vijana wamelitetea taifa, wamerudi na zile shaba za shingoni. Fiston Kalala Mayele kabeba kiatu cha dhahabu, wao wazungu wanapenda kuita golden denifo. Sasa kwa nini tusijidai? Hebu acheni wanaopiga kelele huko, waangalieni, unaweza ukakuta malaria ipo kichwani, wachukuliwa waenda wakapimwa akili, unaweza ukakuta fuse kama 5 au 4 zimelegea kichwani. Na ndio maana unaona sisi tunaendelea leo, leo ndio leo.
Wanasema nyimbo hiyo ya TP Mazembe mmeiba.
Nani?
Nyimbo hiyo mmeiba TP Mazembe.
Ndio maana nimekuambia mtu anayezungumza maneno hayo, kwanza chukulia historia ya Yanga. Historia ya Yanga mwaka 1935. Huyo TP Mazembe kazaliwa lini? Na huyo TP Mazembe mechi ya kwanza nimemdunda, mechi ya pili nimemdunda. Sisi nyimbo zetu hatuibi sehemu yoyote. Sisi nyimbo zetu tunazibuni wenyewe tu. Na ndio maana ukiangalia hata ukiingia mtandaoni, hebu nenda kaangalia nyimbo za Yanga. Yaani usikikosa nyimbo 50 za Yanga. Yaani nazungumzia chache. Hebu njoo nikamate hapa nikupe 20,000. Yanga anabuni mwenyewe, anatunga mwenyewe na anaimba mwenyewe. Huyo anayesema kwamba sisi tumeiba nyimbo ya TP Mazembe. Ndio maana nimekwambia, yani wale watu sio kusema wanavyoongea maneno yale. Yaani anaongea kwa anaumia. Yaani unaweza kumkuta mtu kama anaongea na furaha. Hapana, maumivu ndani ya moyo yanamuuma. Mimi wachezaji wangu wanateremka na madhahabu yapo mashingoni. Yeye kateremka tu na kaptula tu misimu minne hapa. Hapo anakuja kuongea mimi Yanga bingwa maana wewe unaongea na hao. Hao washaugua malaria, wacheni tu waendelee kuhangaika mta. Yaani mimi ningekuwa rais wa nchi au kiongozi wa nchi, ningewakamata Simbilisi wote, ningewapa kesi ya hujumu uchumi. Yaani mimi Adamu naitetea nchi, nilete maendeleo ndani ya nchi. Wanatokea akina Habiba wachache wanakuja kupinga maendeleo. Why? Kwa nini bwana? Hebu acheni. Bwana, tunaona tunavyoendelea kunezara, tunavyoendelea kubang bang ile. Sisi tunaendelea kubang bang bado wote Simbilisi walale kule. Wakwambia wakubwa wanakesha, watoto washalala. Yanga tunakesha, Simbilisi washalala sasa hivi.
Bwana shukrani sana Polo.
Bwana, waambie waje jumuike na sisi kunaendelea kula majoka.
Bwana shukrani mwanangu. Oya mama ni aje mwanangu?
Niambie.
Uko poa? Bwana unaitwa nani mwanangu?
Bwana Ramadhani Kai Ngunde.
Hebu niambie shangwe kama lote hivi jasho mwanzo mwisho.
Bwana iso poa.
Unawaambia kitu gani hawa mashabiki ambao wako nje huko pengine kupitia Bongo5, unawaambia kitu gani?
Bwana kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika kama Yanga Afrika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa hapa tumekuja leo kwa support timu yetu, kuipokea timu yetu. Basi ili jambo la nchi kama nchi basi na shauri hata na wenzetu wako mbali huko, basi washangilie kila mtu alipokuwepo kwenye ofisi yake, kwenye nyumbani kwake, sitting room, sebleni, bar, na ashangilie kama sisi tunavyoshangilia sisi huku, basi na wao wana vibe hivyo hivyo.
Na pengine hii leo unatamani kuonana na mchezaji gani hasa wewe hamu yako?
Sasa mimi wote wachezaji wote wa Yanga wote mpaka viongozi, benchi la ufundi na kila kitu. Yaani kiufupi msafara wote unakwenda huko wote tunatamani kuona nao wote. Ndio maana tumekuja hapa kuupokea. Yaani tuna uchungu nao. Yaani baba sio poa. Sio poa.
Unawaambiaje sasa watani zenu Simba Sports Club? Jana wamefurahi sana nyinyi mlipokosa ubingwa.
Sisi hatujakosa ubingwa. Kanuni ndio zimetukosesha ubingwa. Umeelewa? Ila hizi kanuni mwakani zikibadilika, kwa kama tunachukua. Kwa hiyo hatujakosa ubingwa. Sisi kanuni ndio zimetukosesha ubingwa. Ila na wao wakae kwa kutulia. Sumu dawa itaingia taratibu taratibu. Nadhani mpaka dakika hii wameshaanza kukubali mziki wa Yanga. Bwana katika Tanzania hii wameshindikanika. Ndio wamekubali mziki. Wao wenyewe wamekubali mziki.
Mnaenda kukutana na Azam FC. Una lipi la kuambia?
Baba, ukiweza kutafuna jiwe, huwezi kushinda kutafuna mkate baba. Yanga tumetafuna mawe ya Algeria, tumeyatafuta, tumeyasagasaga, tumeyaponda ponda, tukatia mfukoni, tukatoa, tukamwaga mwaga, tukakanyaga kanyaga, kula mkate utashinda baba, kula sikilimu baba utashinda baba. Umekula jiwe, umekula nini huko? Kula sikilimu baba. Wanalambwa. Wanalambwa. Wamelambwa Azam. Wamelambwa.
Sina.
Hapa naongea nipe. Hapa shangwe la mbona. Shangwe baba tunatetema. Baba ya Mayele amejua kiatu bora. Yaani katika dunia hii sasa hivi mshambuliaji bora alobaki katika dunia hii. Sio Tanzania, sio Afrika. Tanzania hii. Fiston Kalala Mayele. Sasa uliza hilo Diarra sasa. Ndio kipa la dunia baba la sasa hivi lobakia. Hilo Mwamnyeto.
Hatari.
Hilo Mwamnyeto.
Hatari.
Hilo Mwamnyeto.
Hatari. Hatari sana ile.
Leo mtu amezaa sahani nyingine ameshushwa hapa mbinguni. Basi sijakwambia Baka bado, sijakwambia bado.
Defender la nchi.
Sijakwambia habari za Baka. Sijakwambia habari za kiungo bamia.
Hatari huyo.
Sijakwambia.
Kuna pengo lolote la Feisal?
Hakuna pengo, meno yamekamilika baba. Pengo hakuna, meno yamekamilika baba. 32. Kuna pengo? Hakuna pengo wala mwanya baba. Yanga Afrika kuna pengo, na kuna pengo. Wewe kata mti, ingiza mti. Toa jiwe, weka chuma. Weka nazi, weka bakuli. Hakuna pengo baba.
Chochote. Kiungo chochote kile.
Kiungo yote wewe.
Waende tu Feisal.
Sio Feisal. Yanga Afrika baba ni kubwa. Umeelewa eh? Yanga Afrika ni kubwa. Yoyote mimi mwenyewe namuona hapa. Mimi mwenyewe nikiingia mle ndani ya Yanga. Baba, mle mtoto akiingia mle. Next star. Umeelewa? Ameingia muda. Bala wa muda tunaliona. Sasa tumtoe muda nikaingia mimi. Baba, baba yake. Kila mtu alikuwa Yanga mtamu. Mtamu na utamu wake hauishi kuisha baba. Hauishi baba utamu wake. Usifanye siala. Wewe. Mtamu. Mpaka mashabiki wa Yanga watamu. Tunatisha baba. Tunatisha kama njaa.
Shukrani mwanangu.
Baba moja sana.
Poa.
Hatari.